Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii chaneli yako pendwa. Wewe ambaye hujawahi kufanya zoezi zima la kusubscribe, nikuombe sana uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Kubwa ambalo limetufanya tukutane hapa na mdau wangu hapa ni juu ya swala zima la manyanyaso ndani ya ndoa. Kuna changamoto sana ambazo zinawakumba wanawake na kina baba ndani ya ndoa. Utakuta ndoa nyingine mama ananyanyaswa, anapigwa makonde na baba, mwingine labda ni mlevi, ugomvi ugomvi hapa na pale, wivu na kadhalika, kama ambavyo matukio mara kadhaa yanaripotiwa kwamba kutokea kwa wanandoa kuuana na kadhalika. Vile vile kwa upande wa kina baba nao wananyanyasika. Mama utakuta anampa konde mume wake, anamtwanga kweli kweli. Sasa leo nataka tujadili hapa kinagaubaga juu ya swala hilo. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante mtangazaji, nimekaribia.
Ndiyo. Msalimie mtazamaji anayekutazama kwa mara ya kwanza, pengine hajui jina lako ni nani.
Ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, naitwa Abdu Mateleka, ni mwananchi wa Kagera Mikoroshini, maeneo ya Magomeni, Dar es Salaam.
Sawa sawa. Swala la kina baba kuwatwanga makonde wake zao ama kuwanyanyasa. Unajua, ninaposema kuwatwanga makonde ni jambo baya kabisa, japo mwingine anaweza akachukulia masiala, ndoa yake pengine iko sawa, mume na mke wanaishi vizuri.
Yeah.
Ili jambo umewahi kuliona kwenye jamii yako nayo unaishi, au wewe mwenyewe limewahi kukukuta kupigwa makonde na mke wako au kumpiga makonde mke wako? Ili jambo limewahi kukukuta?
Mimi hajawahi kunikuta hilo jambo, hajawahi kunikuta jamii yangu mimi binafsi, hajawahi kunikuta mwanamke anipige makonde au mwanamke aje aseme vitu ajabu ajabu, kwa sababu mimi na discipline alafu na principle kwenye familia yangu.
Halija kulikuta. Jamii yako ndio? Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kutaka mwanamke awe juu yangu. Mimi ni baba wa familia na mimi ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo lazima mwanamke aheshimu baba wa familia na aelewe watoto wake na wangu, naangalia maisha yake na yangu, akiumwa, kila kitu naangalia mimi. Kwa hiyo lazima aheshimu baba wa familia.
Naam. Majirani zako wewe alija kutokea vipi kwa majirani yako? Majirani zako labda
Kwa majirani, kwanza nitaanza kidogo ka story fulani. Unajua miaka ya 60, miaka 60 nyuma, wazazi wetu walikuwa wazazi bora sana. Walikuwa wazazi bora kwa sababu walikuwa wanaheshimiana. Yaani baba anamheshimu mama na mama anamheshimu baba.
Baba
Nadhani kipindi kile huwezi kuona babako anagombana na mama yako.
huwezi kuwaona.
Miaka ya 60 kuja juu, huwezi kuona baba na mama wanagombana ovyo. Yaani wao baba na mama wakiingia ndani wanasemana ndani mamo, wakitoka nje wako kimya.
Hawasemi hadharani kwa
Usikii wanagombana, yani lakini ugomvi wao uko chumbani. Ukifika ndani, mbona ufanya hiki?
chumbani.
Mbona umefanya hivi? Hapana, nisamehe mume wangu, nisamehe mume wangu. Wanasameheana. Hata akija mgeni, kwa mfano wanagombana ndani, mgeni akigonga hodi tu mlango, wamemalizana pale pale. Wanatoka nje, wanampokea mgeni, na mgeni huwezi kujua kwamba hapa kuna watu walikuwa wanagombana ndani. Ila ukiondoka mgeni, wanavutana ndani tena. Wanamalizia ugomvi wao.
Wanaendeleza ugomvi wao.
Lakini ukiondoka hujui kama waligombana wale watu. Lakini kuja kizazi chetu sisi kutoka 60 mpaka kuja 2000, 70, 80, 90, kuja 90 mpaka 2000 ndio vizazi ambavyo vimeharibika hivi vizazi.
70, 90, hadi 2000.
Vizazi hivi vimeharibika kwa sababu kuna changamoto nyingi katika dunia leo. Dunia ya leo sio analog tena. Kipindi hicho ilikuwa analog. Leo ni digital. Dunia mtandao.
Digital.
Kwa hiyo mambo mengi ya dunia tunayaona kwenye mtandao.
Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia yamefanya mfumo wa binadamu leo kuwa rahisi, mwepesi, tofauti na zamani. Kwa hiyo mtoto mdogo amheshimu mkubwa. Leo hii hata mtaani ukipita, ndio mdogo hawezi kukuamkia. Leo hii mdogo akikaa kwenye siti ya gari hawezi kukuambia nyanyuka kaka ukae.
Ni sahihi.
Anakaa yeye kwenye siti anyanyuke.
Anang'ang'ania yeye.
Anang'ania yeye. Wakati zamani wazazi wetu akiona amekuja mtu alimzidi yeye ananyanyuka.
Anampisha kwenye kiti.
Anakaa yeye kwenye kiti. Akimkuta mtu njiani anamsalimia yeye, anaanza.
Mtoto mdogo anamsalimia mtu mkubwa.
Anamsalimia mkubwa njiani. Anamheshimu kama baba yake mzazi. Kumbe ni mtu wa mtaani tu anamuona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo dunia leo imebadilika kwa sababu ya staili hizo. Kila mtu anajua dunia ikoje.
Lakini labda naweza nikasema labda ni kwa sababu labda tuseme ongezeko la watu wengi duniani, kwa sababu unazungumzia miaka ya 70, miaka ya 80, miaka ya 90, hakukuwa na ongezeko kubwa la watu kama sasa. Kwa mfano miaka ile ya miaka 70, 80, 90, miaka ya 80 kama sijakosea, baba yangu siku moja akanipa story kwamba wakati wao wanamaliza masomo Masomo, shule zilikuwa chache sana.
Ndio.
Manake na vile vile ananiambia bibi siku moja akaniambia eneo ambalo sisi tumelikuta nyumba zilikuwa za kuhesabu, yani nyumba za kuhesabu chache, na walikuwa wanakaa pamoja, yani nyumba na majirani wanakaa pamoja kuhofia wanyama wakali wanaweza labda wakazuru. Lakini sasa hivi ukienda kwenye hayo maeneo ambayo bibi aliyazungumza hata kiwanja kukipata ni shughuli pevu. Manake tayari ongezeko limekuwa kubwa, labda kwa sababu ya ongezeko limekuwa kubwa, vile vile watu kuingiliana, zile tamaduni zinafutika siku hadi siku, na mwisho wa siku maadili kupotea kabisa, yale maadili asili kabisa ya Kiafrika.
Yani pale nilichoongea ni kweli ndugu mtangazaji. Zamani miaka 60 kuja juu watu Dar es Salaam tulikuwa tuna watu kama 1,500,000. Yaani tuna watu kama 1,500,000 something. Sio watu wengi sana, 1,500,000 kipindi hicho. Wakaja wakafika watu 2,500,000. Kwa hiyo kipindi kile hata mwanamume ukihitaji kuchumbia unachukua muda mrefu sana, sababu wanawake wachache.
Wanawake wachache sana.
Mimi nakumbuka hata baba yangu wakati anaenda kumuoa mama yangu mimi. Kakake alimwambia wakati kakake anakaa Mahenge sijui. Kwa ilibidi yeye kule kule kipindi kile hamna mawasiliano.
Ndio.
Baba zilikuwa mbovu sana.
Ndio.
Kwenda kijijini kwako wanatumia siku 5.
Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo alikuwa baba akasema ngoja niende kijijini, aliitwa. Bwana, kuna salamu mtu mfano umesafiri, anabakia kumwambia mdogo wangu namuita salamu jua hiyo. Kwa hiyo mtu akishauri Dar es Salaam akishamuona na bwana nilienda nyumbani. Kakako anakuita sana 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 sana.
Rudi nyumbani.
Rudi nyumbani anakuita sana, shida na wewe. Baba yangu akaenda nyumbani, akutana na kakake akamwambia bwana sasa hivi atakuwa uoe. Na mwanamke nakutafutia mimi.
Maanake mwanamke anakutafutia mtu mzima.
Baba yangu atafutia mwanamke na nani? Na baba yangu mimi mkubwa.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, haya ndio maisha ambayo Mgeni wetu leo hapa anatuambia kwamba mke alikuwa anatafutiwa na wazazi.
waliishi wazazi wetu.
Sio kwamba wewe unajiamulia tu kwamba leo mimi nataka ni muoe fulani. Hapana, haya mambo yakuwepo.
Na ndio maana mama yangu mpaka leo yupo.
Yupo kwenye familia.
Mpaka leo kwenye familia.
Yupo kwenye ndoa yao.
Mpaka sasa hivi lile unaonana naye kwa sababu tayari ile ndoa ilikuwa ya hekima kipindi kile.
Sawa sawa.
Baba akasema tu muoe yule, kaambiwa na kakake.
Lazima afuate masharti.
Akamfuata mwanamke akasalimiana naye. Kutoka hapo baba akarudi nyumbani wakadiscuss kiasi gani, akaomba mahali, akapeleka mahali, wiki moja ya pili ndoa, baba akarudi Dar es Salaam mwanamke wake.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Mpaka tunazaliwa sisi. Mimi mtoto wa pili kuzaliwa.
Sawa sawa.
Kwa mamangu amezaa watoto watano. Ina maana mpaka leo yuko na familia yake. Hii yote ni nini? Kwamba zamani wasichana wa zamani walikuwa wana hekima
tofauti na sasa hivi. Lakini tusiwalaumu tu wanawake, vile vile hata kina baba siku hizi imeonekana wengi ni walevi, wanakunywa pombe kupitiliza, anafika nyumbani hatimizi majukumu kwa familia yake. Mwisho wa siku mke wake akimwambia, basi anachukua jukumu la sababu la kumpiga mke wake, kumnyanyasa. Haya mambo sio mazuri, lakini yanatokea na tuko hapa kuambia Watanzania, kuambia watu wa Kenya, watu wa Uganda wanaotazama nchi yoyote unapotazama kupitia Mnyasa Media, hayo mambo ya kupigana na mke wako, kupigana na familia, kumuonea mwenzio, na sio wanaume tu kuwanyanyasa wake zao, hata wanawake wananyanyasa waume zao. Tumeona hayo mambo yanazungumzwa kwenye jamii zetu za Kitanzania, kwenye jamii zetu za Afrika. Watu wanamnyanyasa mtu, mwanamke anamnyanyasa mume wake, anamfanyia vibaya, mwisho wa siku ndoa inaingia kwenye matatizo.
Kuna maana mbili. Ukiona mwanamke na mwanaume, mwanaume anamnyanyasa mwanamke mawili, yule mwanamke akumuoa kwa ridhaa yake, Hiyo ya kwanza.
alilazimishwa.
Ukiona mwanamke anamnyanyasa mwanaume, sawa, yule mwanaume akubali kuolewa na mwanaume yule kwa ridhaa yake. Umeelewa? Yaani mwanamke anayekubali kukaa na mwanaume ambaye hajaridhika, kwa lazima kutakuwa na manyanyaso pale. Na inaendelea mbele, mwanaume huyu sasa atakuwa na mwanamke mwingine atakwenda kunywa pombe, tafuta vilevi, kwa sababu ndani hakuna amani.
nje ya ndoa, Lakini
kwa mwanamke ambayo anaishi naye hamthamini kama mume wake sasa.
Sawa. Lakini wakati wanaanza mahusiano utakuta walipendana sana na walikuwa wanaheshimiana sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda upendo unazidi kupungua, mwisho wa siku wanaingia kwenye mizozo. Labda mwanamke aliolewa alimfuata labda huyu mwanaume kwa sababu labda unajua, ndio maana wengine wanasema mnapoingia kwenye ndoa au mnapoanzisha mahusiano, usianzishe mahusiano na mtu kwa sababu labda ana pesa, Labda ana cheo, Labda ni maarufu, unamfuata tu mtu kwa sababu anajulikana.
kwa malengo, Ndio. Ndio.
Lazima awe ana vile vigezo ambavyo wewe unaviona hivi vinanifaa mimi kuingia naye kwenye mahusiano, na huyu awe baba ya watoto wangu, huyu awe mama wa watoto wangu. Mwisho wa siku msije mkaingia kwenye mizozo na hatimaye tukasikia kama ambavyo tunasikia mara kadhaa watu wanauana, mara mtu kamua mke wake, mara huyu kamfanyia vile. Haya mambo sio mazuri. Twende sasa moja kwa moja, nini jamii ifanye? Jamii ya Kitanzania, jamii ya Kiafrika, nini ifanye kurejesha hali ya utulivu ndani ya ndoa? Japokuwa kuna viongozi wa dini tunafahamu wanapambana kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Kuna viongozi wa kiserikali mara kadhaa tumeona wanatoa semina ya kupitia
Dawati la wazazi, dawati.
kupitia wazazi, kupitia watoto, kupitia mabinti, madawati ya jinsia. Hata hospitali ukimpeleka mwenza wako nako wanatoa elimu maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyinyi mnaikaa katika mazingira bora.
Ila mtangazaji, mazingira ndoa za sasa hivi hazidumu kwa sababu watoto wa kike wanaolewa pasipostahili kuolewa.
Vipi hapo?
Umeelewa vizuri? Kuna mwingine akwambia naenda kutest ndoa, Kujaribu tu.
Naenda kujaribu. Sasa huyo hayo ndo matatizo.
Hayo ndo matatizo haya.
Haya jamani,
Watoto wa 2000 ndio wenye shida hizo. Watoto wa 2000 leo wana changamoto nyingi sana. Kwanza mabingwa wa mitandao ndio wanaochafua kwenye mitandao. 2000 hao. Mabingwa wa mitandao ndio wanaochafua kwenye mitandao. Sasa hawa wanakwenda kwenye ndoa kujaribu ndoa, sio kuolewa.
Mwisho wa siku
Mwisho wa siku zinatokea haya. Na ukiangalia ndoa nyingi zinazoyumba ni za vijana. Miaka yao zalio imekaa ukiangalia 2000 95. Kwa 95 kuja juu ndoa nyingi zinaharibika.
95 Kuja mbele huku Hazidumu.
kuja juu. Hazidumu. Kwa sababu tayari wana ndoa za kubusti, ndoa za kuonja. Ndoa haionji sababu ndoa ni maisha.
Eh bwana, ndoa ni maisha.
Ndoa haionji.
Nyinyi msiende kujaribisha, nenda kujaribu.
Usijaribu ndoa. Ndoa ni maisha.
Afanye maamuzi sahihi.
Ndio maana unaambiwa umefunga pingu za maisha.
Wasitesti hao watu.
Kwa sababu ndoa ni maisha. Leo hii ukisikia mtu ana familia, mtu na ndoa.
Jamani, tunawaambia kabisa hapa, msijaribu kujiingiza kwenye mahusiano ya ndoa kwa kujaribu.
Kwa kujaribu.
Kama umeamua umempenda huyo kijana, basi fanya maamuzi ya busara, ingia naye kwenye mahusiano.
Unakuta mtu mwingine mwanamke kabisa amecheza upatu. Kila siku anasaidia wenzie. Wanachangia wenzie. Sasa mimi nitachangiwa lini? Ana mtoto, ana besi nini, nini, ana. Naye anatakiwa achangiwe. Anatafuta ndoa ya ajabu.
Ana force lazima.
Ana force apate ndoa kwa mwanaume, mwanaume ambaye haiko tayari kumuoa.
Ili na yeye wamchangie.
Anambia mahali sio mbaya, mimi nitakusaidia mahali. Ili mradi jambo lake litimie, aolewe. Akishaolewa tu afanye sherehe, alipwe.
Alipwe pesa.
Wale walikuwa wanawachangia wote wale, wampe hela zake. Kwa hiyo ndoa hii haiwezi kudumu. Ndoa hii imetengenezwa. Sio ndoa ya kutoka kwa Mungu.
Sawa sawa.
Kuna ndoa za kutoka kwa Mungu ambayo watu wanaishi kama nilikwambia leo babangu mpaka leo mama wangu mpaka leo yuko hai.
Wanaishi ndio.
Anaishi kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna ndoa za kutengeneza na kuna ndoa za Mwenyezi Mungu ambazo watu wawili wameamua kufunga ndoa, wamekuwa mwili mmoja mpaka maisha yao wapo. Na kuna ndoa wanaachika watu wanaachana kwa migogoro ya kifamilia. Zipo.
Manake wanafamilia Hawamtaki yule mwanamke, Hawamtaki yule mwanaume.
Hawaelewani. Hawamtaki yule binti. Lakini mwanaume anamtaka mwanamke au mwanamke anamtaka mwanaume, lakini familia haimtaki mwanamke.
Haimtaki mwanamke.
Na familia nyingine haimtaki mwanaume.
Bwana.
Changamoto hizi zinaelekea wale kutengana.
Sawa sawa.
Lakini sio kwa sababu ya maisha yao. Ni familia imechangia wale kutengana. Wanakuwa huyu kila mtu na familia zake. Unaweza kuona baadaye wanarudiana. Ina maana hawajaachana kwa ridhaa.
Manake wazazi ama mashangazi, mawifi, wajomba, wana force
Wanachangia kuipasua ndoa ile. Wanakwambia yule mwanamke yule bwana, yule mwanamke mloo sana yule. Toka kaka yetu apate mali ndo kabisa hafai.
Ambaye zaidi asipopata mtoto rafiki yangu naye
Ndo ana mtoto kabisa, watu sumbua tu, anajaza choo cha bure pale ndani.
Wanamtukana mwanamke.
Wanamtukana mwanamke, sema askari inamuuma, anakubali kuacha mali zote, anaenda kukaa pembeni. Anapata mtu wake, anaolewa, anakaa. Sasa baadaye mwanaume naye anahangaika. Sababu hajaacha kwa mapenzi, shida ya familia.
Lakini sawa sawa, nyinyi wanaume ambao mnalazimishwa kuacha wake zenu kwa sababu tu labda familia haimtaki yule mwanamke, lakini wewe ukimpima mwanamke hana shida na maadili. Unajua ni vema umwache mwanamke kwa sababu ya kuhofia maisha yako.
Uhai wako, heshima yako Isije kavunjika kadhalilishwa.
Sawa sawa.
Lakini mwanamke mwadilifu ana hekima na busara, mume ana hekima na busara, basi watu tu hawampendi labda kwa sababu hana fedha, kwa sababu labda uchumi wake mdogo. Usijaribu kufanya hivyo kwa sababu hujui kesho yako.
Sasa leo ngoja, leo hii utakuta kuna mwanamke ana ndoa tano je tayari.
Tano.
Mwanamke ana ndoa tano. Baada
Dar es Salaam hii.
Yaani kuna mwanamke ana ndoa ya kwanza kaachika, ya pili kaachika, ya tatu kaachika, na ndoa nyingine tano.
Bwana.
Na kuna mwanamke ana ndoa mbili zote anaishi nazo. Yupo. Hapa na mwanamume kibana mwanaume. Naenda kwetu, anaenda kwa mwanaume wake.
Kwa hiyo akasema nenda Mwananyamala, kumbe nenda Nenda Temeke, Nenda Buza.
kwa mwanaume wake wa Dar es Salaam. Kuna mwanaume wake. Ana ndoa mbili za halali kabisa. Huko kaolewa na huko kaolewa. Wapo wanawake hao duniani sasa hivi. Dar es Salaam hii wapo.
Wengine wanasema mpaka watatu.
Mpaka watatu. Utakuta mwanamke atuli kwako. Kiguna njia, kumbe ana wanaume
Sasa okay. Kwa mazingira haya tunatengeneza kizazi cha namna gani?
Tunatengeneza kizazi ambacho bomu likilipuka tu tuna watoto wa ajabu sana duniani.
Ndio hawa ambao wanajibu ovyo.
Wanakujibu tu hapo, yaani mtu Wanakutukana tu ovyo ovyo.
Wanatukana ovyo. Unajua zamani mimi nakumbuka wakati tunakuwa sisi, labda mmeenda mazingira ambayo sio salama sana, labda kuna mnaambia labda mazingira kuna nyoka, kuna hiki. Mtu mzima akishawaona tu anawaita ni wote njooni hapa, mnakwenda mnakimbia. Yeye kumbe tayari ashachoma kiboko chake kakificha nyuma ya mgongo wake. Mnapofika chini, mnafika anakwambia laleni chini wote. Kwa nini mnacheza mazingira? Amjani mnataka kesho mwambiza, mnataka kesho waseme fulani mbaya, fulani mbaya, mnatandikwa bakora Wote nyumbani, na hakuna hata mtoto mmoja atakayesema tumepigwa viboko na fulani, kwa sababu ukisema tu Wazazi wanaongeza nyingine.
Mzazi kwenda nyumbani. Hakuna atakayesema. Tumepigwa, asemi. Anapigwa tena nyumbani. Lakini leo ukimpiga mtoto wa mtu anavaa kibwebwe, kwa nini ulimpiga mwanangu? Tena Atatoa matusi ya nguoni, atakutukana.
Kesi kwanza hiyo. Kesi kwanza hiyo.
Ndio ugomvi utaanza. Baada yeye ajue mtu alimpiga na akili zake. Mwanae alikosea. Kamsikilize kwanza.
Unajua haya yote yanakuja kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili kwenye jamii zetu.
Ilikuwaje bwana wewe umepiga?
Ndugu zangu, watazamaji wa Mnyasa Media, mnaotutazama hapa wakati tunazungumza haya, hayo yana manufaa sana kwa familia yako. Wewe ambaye upo kwenye ndoa, jitahidi sana kuwashape watoto wako. Unajua watoto sasa hivi kuwapata ni changamoto, na kuwapata kuwalea nayo ni changamoto. Hapo sasa kunabidi hekima na busara zitumike. Na unajua wazazi wengine wanatumia sana fimbo. Fimbo sio sababu, fimbo haisaidii sana kumtengeneza mtoto. Sasa hivi kizazi hiki ni kingine.
Tofauti na kile kilichopita.
Kizazi hiki hakitaki fimbo, hakitaki bakora, kinataka kuelekezwa na kufundishwa na kuambiwa ukweli. Unajua kizazi, unajua mwambie mtoto ukweli. Bwana mtoto, maisha unaishi haya, kesho na kesho kutwa litatokea hili.
Kuna moja mbili, usimfiche.
Usimfiche. Ukimficha mwisho wa siku unamharibu. Mwambie ukweli, mwanangu, ili jambo unalifanya sio.
Unamharibu mtoto. Unamharibu mtoto.
Kesho na kesho kutwa kuna madhara haya na haya yatatokea.
Na haya na haya.
Kwa hiyo mtoto anavyokuwa anajua okay, baba ameniambia hili jambo ni baya, hili jambo ni baya, nikifanya hivi kitatokea hiki.
Ukilifanya hili baya. Hiki
Lakini unapomficha kuto kumwambia ukweli,
ndio unamjaza matatizo mtoto.
na mwisho wa siku yanatokea hayo ambayo yanatokea.
Yanatokea ambayo huyataki.
Na wewe mzazi utaanza kumia, mwanangu ananifanyia hivi, ananijibu hivi, ananijibu hivi, mimi mwanae, mimi mzazi wake ananijibu hivi. Jambo hili linatakiwa kuchukuliwa kwa uzito mkubwa. Kwa kumalizia, najua hili jambo limekuwa, hii mada ni nzito kweli kweli. Hii mada ni nzito nafikiri.
Hili ndugu mtangazaji, hili jambo ni nzito kwa sababu dunia sasa hivi au tuseme Tanzania yetu, kizazi chetu leo kimeharibika sana sana sana. Nawaambia wazazi wenzangu, waangalie watoto wetu wa kiume na wa kike. Leo tuna mashoga, leo tuna watu ambao wanasagana. Wanaosagana wanawake, wa kike au 2000. Mashoga wanaume, wa kiume hao hao mwaka 2000. Wengi ukiwaangalia maadili hawana. Leo ukiwaangalia ndio taifa naliharibu. Mtoto wa kiume na kiume mwenzie wanajamiana, wa kike na wa kike mwenzie wanajamiana.
Inaumiza sana.
Inaumiza sana.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, kwa uchache tumeona tuangazie changamoto ambazo zinatokea kwenye jamii zetu kuhusiana na wazazi. Mwisho wa siku tunaangukia kupata kizazi ambacho kinakuwa hakina busara, hakina hekima, hakina maadili. Mwisho wa siku sasa maadili yanaporomoka na dunia inaharibika. Mimi nafikiri mgeni wangu hapa, nafikiri tupange siku nyingine tuje tena tuzungumze juu ya hili jambo, maana hapa kuna haja ya kuchimbua zaidi ili watu waweze kuelewa, maana kizazi kilichoko sasa hivi sicho kizazi ambacho wengi wanakitegemea Kinaweza kikabadilisha jamii yetu ya Kitanzania.
Chimbue ndani viko vitu
Wako watoto wazuri, wapo, hatukatai kwa jamii zetu ambao wamebahatika kupata malezi mazuri kutoka kwa wazazi, Wapo, ziko familia nzuri, Zipo, lakini familia nyingine zina changamoto.
Wapo, wapo. Zipo. Ziko nyingi zina changamoto.
Zenye changamoto.
Ziko nyingi sana.
Tunataka hizi ambazo ni changamoto zianze Kubadilika sasa, watu wabadilike, walee watoto wao, walee familia zao katika maadili mema, ili mwisho wa siku tuwe na Tanzania ambayo ni bora, tuwe na Tanzania ambayo ni njema, na kitapatikana kizazi, nafikiri watu wakibadilika, kitapatikana kizazi ambacho hakina mambo mabovu.
Kupungua.
Huwezi kuona vibaka, Huwezi unajua vibaka wanatoka wapi?
Huwezi. Panya road, sijui. Humu kwenye familia zetu.
Huku huku Mtoto akikosa maadili mazuri, mwisho wa siku anakuwa Tofauti.
tofauti na wewe.
Unaweza kusema huyu mwanangu mbona hakuwa hivi, Mbona mimi sikuwa hivi, mbona babangu hivi?
Mbona hakuwa hivi?
Kwa sababu amekosa malezi yanayostahili kwa huyu mtoto.
Mimi nawashangaa sana. Mimi nimezaliwa Magomeni. Sawa? Miaka 70 nimezaliwa Magomeni. Nimesoma Magomeni. Mpaka leo niko Magomeni. Lakini sina mabadiliko.
Sawa kabisa. Ndio inatakiwa hiyo hivyo sasa. Na kwa watoto.
Waambie hao. Sina mabadiliko.
Ndio inavyotakiwa, ndugu mtazamaji.
Na hata familia yangu mimi nilizaa mimi mwenyewe haina mabadiliko.
Sawa kabisa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nimkatishe mgeni wetu wa leo, maana muda unatutupa mkono. Kesho au kesho kutwa, siku nyingine tutarudi hapa tuweze kuzungumza tena juu ya mada hii, ili mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kunufaika na kipindi hiki. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment, ili kipindi kijacho tutakapokuja tuweze kuendeleza hapa tulipoishia. Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.